Wakazi hao ambao kwa sasa wanajitahidi angalau kuhakikisha wamejipatia riziki kabla ya mwanzo wa mvua ya El Nino, wanahofia kuwa huenda maisha yao yakabadilika kabisa. Kulingana nao, timbo hizo ambazo zimewaajiri wakazi zaidi ya 200 huenda zikajaza maji na zisiwe na manufaa wakati mvua itakapopungua.
Hata tukipata msaada kutoka kwa kaunti, tutatengenezea hii maji, watutolee, tutaendelea na kazi.
Kwa miaka na mikaka, timbo hizo zimetoa mwafaka wa ajira kwa wakazi ambao tegemeo lao na familia zao limekuwa hilo.
Hapa kwangu hapa niliko sasa, kwa hii simu unaona hapa na zaidi ya watu 25. Wale wako hapa. Hawa wanawake wote ni wangu na vijana wengine wako hapa, wengine waenda kuoboka kununua miraa na kila kitu. Wataingia hapa jioni, watakuwa hapa zaidi ya 30 ambao ni ajili. Hii Kwale yote kutoka hapa kwenda chini huko kwa lami iko na zaidi ya watu zaidi ya 30,000. Zaidi mono na zaidi ya 30. More than 30,000 watu ambao wanafanya kazi katika Kwale.
Kwa sababu huku ndio tunatoanga kila kitu. Tunatoa chakula, tunatoa mavazi yenye watoto wetu na kusoma, ndio tunatoanga huku pesa.
Wakati huo huo, mbunge wa Kangema Titus Ngahu ametoa changamoto kwa wakazi wa eneo bunge lake kumakinika kila wanapojiunga na sako. Kwa mujibu wa mbunge huyo, baadhi ya watu wanaojihusisha na sako katika eneo hilo wana nia ya kuwatapeli.
As we speak, I have spoken with the administrator for Kinamba, Laikipia, and those people are being sought after. There are people who asked for members to pay, for people from Kangema to pay money, confusing them that this is Kangema United Investment. And I think investigation is going around, and this must be smoked out, because I don't want members to be cheated.
Anawataka wakazi wahakikishe kuwa sako yote ile imesajiliwa rasmi kabla ya wao kuiwekeza na kuchangisha hela. Kennedy Mureithi, QTV.